Kusukuma, niliona kitu kinatoka AZAA BAMIA na tumbo likaisha.
Aha. Ndiyo.
Siku ya kwanza ya juma,
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Sawa. Sawa.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ndiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndiyo.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Ndiyo.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Ndiyo.
Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Awatangulia kwenda Galilaya, he?
ndiko mtakapomwona.
Ndiko mtakakomwona.
Haya nimekwisha waambia.
Haya nimekwisha ambia. Komea hata hapo baba kwa ajili ya muda. Haya nimekwisha kuambia. Hii taarifa inatoka kwenye vinywa vya malaika. Wanasema na wale wanawake. Wanasema na wale wanawake. Wakati mwingine tafsiri nyingine inaonyesha mwanamke kibibilia ni kanisa. Kwa hiyo malaika alikuwa anasema na kanisa kwamba nimekwisha kuambia amefufuka na hamna sababu kumtafuta miongoni mwa waliokufa. Yeye yu hai, awatangulia kwenda Galilaya. Nendeni waambieni na wanafunzi ndiko mtakapomwona. Yu hai, amefufuka Yesu Kristo. Huu ni ushahidi kutoka kwa malaika wenyewe. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Amefufuka, yu hai. Na kupitia uhai Yesu Kristo angali akitenda yale ambayo hakuna mwanadamu anaweza akatenda. Ndio maana ametenda kwa wa vijana kutoka kule Buziku. Baba, hebu simama, njoo hapa. Simameni, simameni, njooni hapa. Ametenda kwao. Yesu yupo kututengeneza. Haleluya. Kila pale adui alipomwaga kifusi cha uharibifu, Yesu Kristo greda la kusafisha, la kutengeneza, atengeneze njia. Ndio maana sehemu nyingine anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Amefanya njia na hawa wameiona. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Mungu aliyeniita na kunithibitisha kwa mafuta yake na kuniweka mahali hapa, kiamini nikikuombea inakuwa. Tumeomba kwa hawa imekuwa. Mama, nini ilikuwa?
Mi kwa jina naitwa Mariamu Elias,
Mariam Elias,
imetokea Buziku
Buziku,
Mwabasabi polini.
Mwabasabi porini.
Mi nilikuwa nimebeba mimba nikafikisha miezi 7 ikapotea.
Ulikuwa umebeba mimba ikafikisha miezi 7.
Ilipopotea
Ilipopotea hiyo mimba ya miezi 7,
nilienda kliniki hadi mara 3,
ukaenda kliniki mara 3.
wananiambia mimba imo imo.
Mimba imo, lakini wewe hauioni.
Niliporudiko wakasema mimba wameikoswa,
Aha. Uliporudi tena akasema hatuioni. Hao hao waliokuambia imo sasa wanakuambia hawaioni na wenyewe.
hatuioni mimba, hawaioni.
Aha.
Nikaenda kwa waganga, wananiambia mimba imo.
Ukaenda kwa waganga kina Kamchape hao. Ehe.
Nikatoa hela, wamekula hela zangu, hata mimba ninapoangalia tumbo linacheza, lakini kuona mimba inakuwa tena inakosa,
Hamna. Ila waganga hela wamezila.
wanazila.
Ehe.
Niliposikia redio
Uliposikia mahubiri kwenye redio ukasikiliza,
nikasikiliza, nikachukua namba ya mchungaji,
ukachukua namba ya mchungaji Ngai.
Mchungaji Robert,
Ndio mimi mwenyewe.
nikampigia, akaniambia fumba macho tuombe.
Aha. Fumba macho tuombe. Huko huko uliko.
Niliko nyumbani Mwabasabi kupita Buziku, tuliomba na mimi nikaanza kuomba.
Wapi umesema Mwabasabi? Porini kule Buziku. Aha. Tuliomba.
Nikasema kama ni wewe Mungu uliyeniumba na kuachia yote madaraka kwako.
Ndio. Sawa.
Nilikaa nikakaa, baada ya siku nikaona siku moja naumwa tumbo, nikaanza kuuma, likasokota sana.
Tumbo likaanza kuuma.
Nikaanza kumwambia mwenzangu, hivi ni uchungu au
Uchungu, lakini mimba ilishapotea.
imeshakapotea?
Uchungu ndio huo. Ehe. Lakini unaposema uchungu samani, ulishawahi kuzaa?
Akasema Nimezaa watoto watatu.
Una watoto watatu.
Amina.
Kwa hiyo hii mimba ilikuwa ni ya nne.
Mimba ya nne.
Kwa hiyo kumbe kwa habari ya kubeba ujauzito wewe ni mzoefu, sio mgeni, ulikuwa na uhakika na kinachoendelea.
Na tena nimezaa kizazi cha kwanza nilizaa wawili.
Ulizaa double.
Wawili kizazi cha kwanza.
Wow.
Nikarudia mmoja.
Hongera. Twende.
Tena akaja mmoja.
Okay, sasa yule mchana ukahisi uchungu. Twende.
Nilipohisi uchungu nikakaa. Maisha ya kijijini nikachukua mfuko nikatandika. Nikajisikia kama hisia ya kutaka kujifungua.
Kusukuma mtoto.
Kusukuma mtoto. Nilipokaa nikaona damu ikaanza kutoka. Ikatoka damu nyingi sana.
Ndio.
Nikamwambia mwenzangu mimi hapa nimeugua.
Ndio.
Baada ya masaa kama 5.
Ndio.
Nikasikia uchungu wa kusukuma kabisa mtoto.
Ndio.
Nikajikaza nikainama kwenye ukuta.
Pole.
Kama mwanamke anataka kusukuma mtoto.
Sawa.
Nilipoanza kusukuma, niliona kitu kinatoka.
Ndio.
Likatoka bamia kabisa, likatoka.
Bamia.
Kwenye mwili wangu.
Ukazaa bamia.
Nikazaa bamia na tumbo likaisha.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Michezo hii ipo. Wengi wamechezea. Mimba ameiona ni ya miezi 7. Lakini nakuaje leo kwenda kuzaa? Anazaa ni mia. Hii michezo ya wajinga katika ulimwengu wa roho. Ashukuriwe Yehova aliyefufuka, ameacha mamlaka ndani ya kanisa ili wale wote waliofungwa kwa namna moja ama nyingine wafunguliwe. Alivyofunguliwa huyu, ni zamu yako ufunguliwe. Sema amina. Unaweza ukafungwa hata kwenye uchumi, ukafungwa kwenye biashara, ukafungwa kazini, ukafungwa kwenye ndoa, ukafungwa kwenye elimu, ukafungwa maeneo mbalimbali. Umesoma, ni msomi, umequalify vizuri kabisa, lakini namna ya kuendesha maisha kadiri ya elimu yako vinagoma. Nini shida? Vifungo. Natamka kukufungua kwa jina la Yesu. Natamka kukufungua kwa jina la Yesu. Natamka kukuweka huru kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Sema haleluya. Kwa hiyo tumbo likaishia hapo.
Tumbo likaisha, likabaki linauma.
Kabaki tu linauma.
Nimekuja nikamwambia tena nani huyu mchungaji? Mchungaji, mimi tumbo linauma.
Tumbo linauma.
Yaani najisikia vibaya. Akaniambia njoo kwangu tuje tuombe.
Na kuangalia vipimo kwa madaktari.
Sasa hivi niko kwake, amenipeleka kwa daktari nikapata huduma na sasa mshukuru Mungu sana.
Makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watumishi, mimba ya miezi 7 sijua huwa inafananaje, lakini ya miezi 7 inaonekana, si ndio? Halafu leo inapotea ghafla. Halafu leo mtu anasikia uchungu kwenda kusukuma inatoka. Wachawi. Mnakuwa kwa Yesu Kristo aliyefufuka, aliye hai, ametupa uweza, nguvu na mamlaka ya kuwakuta. Na hata sasa naachilia mapigo kwenu wachawi, mpigo kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia afya, achia watoto, achia mali za watu, achia biashara za watu kwa jina la Yesu. Natangaza mvua ya baraka inyeshe kwa kila mmoja kwa jina kuu takatifu la Yesu Kristo. Semeni amen. Baba, mama, hiki anachokishuhudia, kishuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha John.
Furaha John. Na leo Bwana ameamua kukufurahisha kweli kweli kwa kumfungua mwenzi wako. Barikiwe. Karibu Furaha.
Kwa kweli alichokizungumza.
Na wewe unakaa kule kule Buziku?
Nimetokea Buziku Mwabasabi porini.
Porini kule.
Amina. Kwa kweli anachokizungumza ndo kilichotokea.
ndio Ndio.
Alipoanza kuuma ule uchungu, na mimi nilikuwa kwenye shamba, shamba liko karibu tu pale na palia kapalizi. Akaniita, njoo nyumbani na shida na wewe. Ila mimi tumbo linauma. Kulikoni, umekuweje tena sasa hivi dakika hizi? Basi Muda mchache anaposukuma kwa kweli katoka bamia. Kasema
Hicho kilichotoka ulikiona kwa macho?
Macho kweupe.
Mchana au ilikuwa usiku?
Kinadondoka mchana. Kwenye mfuko kama hapo.
Watumishi.
Miezi 7 mama wa watu anahangaika miezi 7 anatoa bamia. Kwa kweli watumishi, waganga nimeenda, nimemaliza vitu vingi, ndio maana nimekonda.
Pole.
Ninakata kwenye kiti kwa kuwa yani kichwa kinauma, ninajifikiria mambo mengi.
Pole.
Kwa kweli. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mungu akubariki kwa kuwa Mungu amewatendea muujiza huo.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishi maisha magumu ukadhani ni hali ya ugumu tu wa nini wa maisha katika hali ya dunia ilivyo, lakini kumbe kuna aina ya vifungo unavyoweza ukafungwa katika ulimwengu wa roho na usijue, na kuja kujua kwamba umefungwa kwenye ulimwengu wa roho ni ngumu sana mpaka apatikane mwenye uelewa huo. Hawa walipojiweka wazi baada ya mahubiri ya kwenye redio, nikatoa namba, wakanishirikisha taabu yao, tukaingia kwenye maombi, na haya ndiyo matokeo ya wao kufunguliwa. Niseme hata kwako pia, kwa jambo lolote, chochote, kwa yeyote aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuyachezea maisha yako, kuchezea ndoa yako, kuchezea afya yako, kuchezea pesa zako, kuchezea uchumi wako, umefika mwisho. Natangaza umefika mwisho. Wewe na ufunguliwe, wewe na ufunguliwe. Tialo mkono kufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako iwe na amani, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, uchimbaji wako ulioko machimboni uwe na amani. Usipondwe na hayo maduara, badala yake utoe makilo ya dhahabu, utajirike. Na kutamkia uheri kwa jina la Yesu, na kutamkia baraka kwa jina la Yesu. Chochote utiacho mkono, watoto mnaosoma faulu sana, mfanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Kanisa piga makofi na gelegele ukimshangilia Bwana kwa mema ambayo ameyatenda. Stand up. Asa, nahitaji niwaombee hapa. Niliwaahidi kwamba nitaombea maombi maalum. Hallelujah. Hallelujah.
Kusukuma.
Aha.
Niliona kitu kinatoka.
Ndio.
Kazaa bamia na tumbo likaisha.